Mimi niliongea hata mbeleni hapo nikasema Ruto ni kipindi kimoja. Ni so yule ambaye ataenda kipindi kimoja. Na tuliona hata jana countrywide hakuna mahali ambapo hiyo mikutano ilifanyika. Ni Kwale tu na kwenda kudanganya watu wa Kwale. Kuambiwa sijui atawekewa rami, watawekewa nini. Ruto tangu leo ameweka nini? Tunataka kuangalia hii serikali ya Ruto mahali ambapo imetufikia na mpaka saa hii. Na mimi iko tayari. Mimi naitwa Jeremiah, yule mtu ambaye hajanijua, na mimi ndio chairman wa hii bunge ya hapa. Nataka kutoa maoni kulingana na ile sherehe jana ya Mashujaa Day ambayo ilikuwekwa jana kule Kwale. Kitu ya kwanza, mimi hata hiyo sherehe haikunifurahisha. Manake nilikuwa nasikia masujaa masujaa. Na niliangalia wale masujaa ambao wanasemekana masujaa pale, mimi sikupata masujaa hata yoyote. Ruto ni shujaa, watu wa kupora pesa. Joho ni shujaa, watu wa kupora pesa. Masujaa hapo ni watu gani? Ama masujaa ni kupokonya Gachagua serikali? Mimi sikuona mambo yoyote ambayo hata hiyo sherehe ya sikufurahia kabisa, hata nikiulizwa mimi kama chairman wa bunge hii. Na ndio mimi nikasikia hata ninafurahia wale ambao walikuwa hapo Kwale, walikuwa wanasema Ruto must go. Walinifurahisha sana hawa. Hakuna kitu hapo ilienda. Hii serikali ya Ruto saa hii imekuwa ni serikali ambayo haina maana kabisa. Mimi nikiongea kabisa. Na Ruto, mimi niliongea hata mbeleni hapo nikasema Ruto ni kipindi kimoja. Ni so yule ambaye ataenda kipindi kimoja. Na tuliona hata jana countrywide hakuna mahali ambapo hiyo mikutano ilifanyika. Ni Kwale tu na kwenda kudanganya watu wa Kwale. Kuambiwa sijui atawekewa rami, watawekewa nini. Ruto tangu leo ameweka nini? Ni kitu gani pesa amecollect zote? Mnanikasesa mimi. Watu wengi, hakuna kitu Ruto amefanya kutoka wakati tulichagua yeye, ni kuokota kodi ya pesa nyingi, na hii pesa yote ambayo ameokota hakuna hata ndururu imeonekana mahali yeye amepeleka, amefanya kazi nayo. Ikanja na watu wa Ruto kama wanaumwa kweli, nyamazeni. Watu wa Ruto kama mnaumwa mnyamaze kabisa. Ila kitu mimi nasema hakuna mkutano yoyote ambaye ilikuwa inafanyika Mlima Kenya. Kisumu haikufanyika vizuri. Pande ya Western haikufanyika vizuri, tulikuwa tunaona. Rift Valley kwake kwa Ruto haikufanyika vizuri, tulikuwa tunaona. Pale Uhuru Park kulikuwa na furumai. Kwa hivyo kila mahali Kenya mzima ilikuwa itaki upreso. Upreso ni mtu wa kipindi kimoja. Tukiangalia pande hii, serikali ya Ruto ni kama suruali ya mtumba ambayo inavaliwa na mtu kila mtu, manake haina value. Hii mimi nazungumza na nasema hivi, ya Ruto iko motoni, na vile anafikiria Gachagua ati hana lolote lile. Tumesimama na Mwenyezi Mungu. Koti labda inaweza kuamua kitu muhimu, na ikiamua kitu muhimu, Ruto akubali ameenda nyumbani. Na Kindiki usindanganywe. Kindiki usindanganywe, hata watu wa Meru wamekataa, hata Atwoli amesema usindanganywe. Unadanganywa na hii mkora. Alafu kesho akutupe tena. Kwa hivyo muelewe na watu wa Kenya kwa jumla. Shikaneni pamoja na muelewe kwamba huyu mtu hasaidii mtu wa kawaida, na hakuna wakati atasaidia. Shule ameshindwa, hospitali ndizo hizo zimeenda, ameuzia Wahindi, airport ya sauza, kila Kitu asafanya huyu mtu ni mkorofi kabisa huyu. Asante sana.
Mimi nataka nianze na story ya Gachagua. Mimi siongei sana mambo ya Gachagua. Mambo ya Gachagua, mimi naitwa kijana wa zamani. Nataka niongee story ya Gachagua kwanza. Nikiongea maneno ya Gachagua, nataka niseme hivi. Wale mnahangaisha Gachagua na wale mnatumika kuhangaisha Gachagua, mfanye yote lakini mjue kuna Mungu mbinguni. Nimemaliza story ya Gachagua. Pili, nataka niongee mambo ya Kenya Kwanza. Kenya Kwanza na grupu yenu yote, mtufanyie mambo yote, mtupeleke vile mnavyotaka, lakini mjue sisi zote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, na kila kitu mnachokifanya mjue kuna Mungu. Kenya Kwanza ni uongozi ambao hauna furaha hata kidogo. Ni uongozi ambao unaliza kila mtu. Ni uongozi ambao hauna utaratibu, na ni uongozi ambao uko tayari kumaliza Mkenya. Kwa hivyo mimi nikiongea kwa msimamo wangu na kwa maoni yangu kama kijana ama Gen Z, nasema Kenya Kwanza, hii Kenya ni ya watu 50 million. Na hii Kenya si yenu peke yenu. Mliingia pale tutegemee mambo kutoka kwenu mazuri, lakini chenye kinaendelea pale ni kutuhangaisha na kutumaliza. Lakini mjue kuwa kuna Mungu. Fanyeni yote, lakini haki yetu iko kwa Mwenyezi Mungu.
Naitwa Frederick Mzungu. Kwa majina yangu naitwa Frederick Mzungu. Mimi ningependa kusema hivi. Haya malumbano ya kila siku kwa nchi haitapeleka Kenya mbele. Wala kutolewa kwa Gachagua hakutabadilisha nchi. Maana hata ukimbadilisha Gachagua, ukimtoa leo umweke Kindiki, kama uongozi bado ni ule ule, bado tuko pale pale na haitatusaidia. Tunachohitaji ni viongozi mweke tofauti zenu kando, mwananchi apate maendeleo uliowaahidi wa Kenya. Hiyo ndio kitu ambayo tunatarajia wananchi kuona. Lakini haya mambo na kutuonyesha drama, hiyo haitatusaidia. Kwa sababu Wakenya sasa hivi Wakenya wengi sasa hivi wengi hawana makazi. Wakenya wengi sasa hivi uchumi umekuwa juu, kila hali imekuwa mbaya zaidi. Sasa badala ya kuwa viongozi wakae pamoja watafute suluhu ni jinsi gani Kenya itakavyosonga mbele, Wakenya wapate ile hitaji wanaohitaji kuweza kujisimamia, viongozi wanaanza kutuonyesha drama, kumaanisha uongozi umewashinda. Kama uongozi umekushinda, afadhali uresign utoke, ili yule mwenye anaweza kuongoza nchi, tutafute kiongozi tuweke, kwa sababu hiyo 2017 tuliona mambo kama haya. Badala ya kazi ifanywe, hatukuona kazi kufanyika, watu walikuwa wanalumbana tu. Sasa imekuwa ni mtindo unatumika. Badala ya Mkenya anahitaji aone kazi inafanyika, imekuwa sasa ni malumbano kila siku. Hiyo haitatusaidia sisi wa Kenya. Ingawa Gachagua ametoka, lakini hata kama Gachagua ametoka, huyu mwingine atakayeingia, je, kutakuwa na mabadiliko? Na hayo mabadiliko yenye tunatarajia kwako ni mabadiliko gani? Ikiwa sasa hivi wakati ulipoomba kura umeingia mamlakani, tulikuwa tunatarajia kuanzia huo muda mpaka sasa hivi tuone maendeleo. Maana huu muda wenye umebaki ni muda wa siasa. Utapata wapi muda wa kutufanyia maendeleo kama si kutudanganya? Mimi chenye chetu ningependa kusema ni kwamba ni lazima Wakenya tumepata funzo la kuwa tunapochagua viongozi tuwaangalie kwa umakinifu, tusimwangalie kwa sababu amekuja ametuambia kwamba mimi nitakufanyia hiki, lakini muangalie wakati alipokuwa kiongozi fulani mahali, uongozi wake ulikuwaje, na sasa hivi tutakapompatia uongozi atatupeleka wapi? Tusichague wanasiasa, tuchague viongozi. Asanteni.